Kwa chanzo hiki niwaombe viongozi wote mlioko hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mkurugenzi Mtendaji, mvisimamie vyanzo hivi. Mradi huu wa maji usio wa kupigia picha tu, tuone tofauti ya maisha ya watu wanapata huduma ya maji. Na mahali pengine ambako mnadhani tunahitaji kupeleka umeme kwa haraka, iwe kwenye taasisi, iwe kwenye shule, iwe kwenye zahanati, popote tuanze na hizo taasisi kwanza, ili watu waweze kupata huduma iliyo bora zaidi. Nchi hii tuna vitongoji 64,000. Tumeshaunganisha vitongoji 20,000, bado vitongoji karibu 30,000. Hivi vitongoji 36,000 ndio tumeanza navyo. Bahati njema hapa bado vitongoji vitatu na vyenyewe tutavifikia. Mheshimiwa Rais anataka tutakapokwenda kwenye uchaguzi, sehemu kubwa ya vitongoji vyote viwe vimefikiwa umeme na wananchi waweze kupatiwa umeme. Umeme sio anasa tena. Umeme ni jambo la lazima. Jambo la maana tunalolifanya Wizara ya Nishati sasa hivi, pamoja na changamoto ya umeme kuwa nao, lazima tujenge miundombinu ya kuwapelekea wananchi umeme mahali waliko, na watu wetu wa REA wawafuate wananchi mahali waliko. Huu utaratibu wa kukaa ofisini na kukaa na kusikiliza watu na kuangalia kwenye TV na kuzungumza tu na wakandarasi, hiyo nayo zilipendwa. Sasa hivi tunawafuata wananchi vijijini, tupeleke umeme. Tukimaliza kupeleka umeme, tutagundua huu umeme tuliofikisha hapa unahitajika kwenda pale na pale na pale na pale. Cha kwanza ufike vijijini, lakini kwenye taasisi zote tupeleke umeme, mahali penye maji tupeleke umeme, ili watu hawa wapate huduma.